Bwana, kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana.
Wanangu mnaonitazama, shalom shalom. Ujumbe huu ni wa kwenu, hususan wewe unayetazama TV ama Facebook ama YouTube. Anayesema nawe ni Bishop Robert. Ziara ya Amerika tayari imewadia, ni mchana kama unavyoona, sio usiku. Na ni saa ngapi saa hizi? 7:30. Tunajiandaa kupaa kuelekea Amerika katika state ya Ohio, state ya Kentucky na New York kule Buffalo. Wanangu mlioko Buffalo kadhalika, Bishop anakuja kwenu Jumamosi, shughuli inaanza na Jumapili. Waleteni wagonjwa, wenye shida, wanaotaka kusikia maneno ya Bwana, wote tukutane pale Ohio tarehe 17 na 18, yani siku ya sita na siku ya Mungu. Tukutane hapo. Tunaanza ziara ya kwenda Amerika kama tulivyoanzia vijijini kabisa. Injili yetu ya Kanani tunahubiri vijijini, mijini na kimataifa. Tumeanzia vijijini, hatimaye tumekuja mjini Dar es Salaam, sasa tunakwenda kimataifa Amerika. Tunatafuta roho moja, roho moja iokolewe. Ukitaka kufanikiwa huduma yoyote au mission yoyote ambayo mtumishi anayo, usitafute watu wengi, tafuta mtu mmoja. Maana hata Yesu anasema katika Ezekiel, Bwana akatafuta mtu mmoja. Leo wachungaji tukitafuta watu tutakwama, tutafute mtu. Tukimpata mtu mmoja Bwana, tukimletea Bwana roho hii mmoja, mbingu inasimama, malaika wa Mungu anasimama. Kwa hiyo Mungu anaweza kututuma hapa Amerika tukaenda kumwokoa mtu huyu mmoja au kumbadilisha mtu huyu mmoja. Ni mission kubwa mbele za Bwana. Kuisimamisha mbingu sio mchezo. Vingine vyote huwezi kuisimamisha mbingu, huwezi kufanya malaika washangilie, lakini mtu mmoja akiokoka, malaika mbinguni wanafurahi. Na wawashukuru tena wale mnaotazama, tuendelee kuombeana. Majeshi yote tumeelekeza Amerika. Bwana awabariki. Amen.